Mungu anamjaribu Ibrahim na vitu vitatu kutoka kwenye Mwanzo 22:1 tulisoma. Mungu anamjaribu Ibrahim na vitu vitatu. Mungu anamjaribu Ibrahim na vitu vitatu. Anataka angalie bado Ibrahim ana hofu ya Mungu ndani yake. Hicho ndio Mungu anaangalia. Mazee, Mungu asikupe tu dera moja, tayari hilo dera ndio lilofanya usiende ibada. Manake umemwondoa Mungu ndani, umeweka dera ndani. Unaacha ibada unaenda kwa kazi ambayo hii kazi ungeweza usifanye wakati wa ibada, ukaifanya wakati mwingine bila hasara yote, lakini unaweka kazi ndani, unamtoa Mungu. Mungu alitaka aone if Ibrahim he will be ready to sacrifice his son or not. Alitaka aone kwamba je, Ibrahim atamtoa huyu mtoto wake kafara au atakataa? Na hapo angelikataa, Ibrahim angekuwa amemweka Isaka kwenye moyo. Lakini my friend, wote ni mashahidi, Isaka alichomoka nao, akamwambia bro, twende mlimani. Akasafiri na Isaka. Kumbuka huyu mtoto amemtafuta kwa miaka isiyopungua labda 20 something. Huyu na ndiye pekee kako na huyu huyo Mungu, ila Mungu ni mbabe. Huyu huyu Mungu alimwambia wewe utakuwa baba wa nini? Wa? Sasa kama utakuwa baba wa mataifa, kwa nini unaninyang'anya hiki tena? Yaani, can you imagine? Yaani Mungu amekwambia utakuwa baba wa mataifa. And then pale pale anakuja kukwambia kila ambacho anataka akakufanya nacho kwa baba wa mataifa, anakwambia anataka ukakiue. Mimi sidhani kama utaenda kesa Mungu liwalo na liwe, tuane tumalizane, mwanangu mimi na yeye hapa.